Mtwara chuo cha madaktari kipo pale. Zamani mke wake yule alikuwa anaumwa BP isiyoponyeka, katibia kote hospitali zote za Tanzania, na alikuwa na mpango wa kumpeleka nje yule. Sasa kilichotokea akasikia wakati ndio tumeanzisha kanisa, tulikuwa tumeanzisha kwenye kibanda, sema kuna kikanisa fulani kiko kichakani kule kinaombea. Basi aliposikia yule baba daktari akamwambia, mke wangu nenda huko kaangalie. Yule mama akaja siku hiyo akatueleza, bwana nasumbuliwa pressure. Akamleta, alimleta na gari. Nasumbuliwa pressure miaka yote. Nikamuuliza mume wake, akasema kweli nimetaabika sana, na hata hapa na mpango wa kumpeleka nje ya nchi. Nataka nikwambie kuna magonjwa hata uende nje ya nchi, hata uende Muhimbili, hata uende Ocean Road, hata uende Ndanda, hata uende Nyangao, kuna watu wamelala vitandani. Unasikia sauti hii, nisikilize. Umeenda Ndanda, umeenda Nyangao, Muhimbili, hujapona. Nina habari njema jioni ya leo. Yesu amekuja kwa ajili ya kukusamehe na kukuponya. Yuko tayari ukitubu dhambi, yuko tayari kukusamehe na kukuponya. Yuko hapa, yuko tayari kabisa, hakuna ugonjwa usioweza. Yule baba baadaye akanibeba na gari yake akanipeleka nyumbani kwake, akaniambia sasa mchungaji, twende nyumbani kwa sababu nina mambo ya kufanya kule. Nikamwambia sawa, tukaenda. Tulipoenda akawa anaendelea kuandika andika tu. Nikamwambia sasa wewe sikiliza maneno yule daktari jeuri ya elimu anadharau. Anasema mwenye tatizo ndio huyu hapa. Mke wangu mhudumie, yeye anaandika andika tu, anaandaa masomo na mavitabu yake pale. Na daktari bingwa mkuu wa chuo cha madaktari ameshindwa kumtibia mke wake. Nataka niwaambie Tanzania, kuna mambo huyawezi, yanamhitaji Mungu mwenyewe, yanamhitaji Yesu mwenyewe. Akili imeshindwa kutatua tatizo, unamhitaji Yesu. Kaendelea kuandika. Sasa baadaye nikaanza kumuuliza yule mama, tatizo nini? Pressure mchungaji, sijui nini. Nikamwambia hizo ni roho, ni mapepo, ni mashetani. Huwezi ukatibia kama umekunywa dawa, umekunywa dawa sasa inatosha. Sasa wakati naongea naye mapepo akaanza kujizisha. Hey, hey. Sasa baadaye alipoona daktari mapepo yamelipuka, hey, akaacha kalamu. Mchungaji, nini? Daktari, nikamuuliza daktari, hujui hii nini? Na elimu yako na PhD yako hujui hii nini? Nikajua hey, huyu sasa namuingiza darasani huyu. Kuna mambo akili haiwezi. Huwezi kumdhibiti shetani wewe. Shetani tunamdhibiti kwa toba, tunamdhibiti kwa kutubu na kumwamini Yesu Kristo. Kuna mambo yanahitaji Mungu peke yake, akili haifai. Acha ujanja ujanja. Tikisa jirani yako, mwambie acha ujanja ujanja wewe. Mwamini Yesu, mwambie mwamini Yesu leo. Mwambie acha ujanja ujanja. Mwamini Yesu leo. Piga makofi ya vigelegele Tanzania. Robo sheke robo yandarabaka. Kilichotokea akaja wa mchungaji, sasa tusimwombee hapa sebuleni, tumpeleke huko chumbani. Sasa ana chumba chake cha madaktari, anaweka vitanda vya wagonjwa, akija kuna vitanda vya wagonjwa pale. Sasa tumbebe tumweke hapa juu, anafikiria pepo unakemea kwa kumlaza juu mtu kitandani. Unatumia akili, pepo atukemee ukilaza mtu kitandani, pepo inagaragazwa tu chini hapa. Haleluya! Nikamwambia daktari, sikia, hii shughuli ya kiroho hii inafanyika hapa, hahitaji kupandisha juu hapo. Akabaki anashangaa, akauliza mchungaji nini? Nikamwambia mapepo. Subiri kwanza. Basi nikaanza kukemea pale pepo, toka toka toka, yakaribu toka, tumekaa huko. Nikamwambia leo mwisho, si tumeweka hii ndio tumeweka BP. Nikamwambia haya pepo BP toka, we shetani uliyekamata moyo na kuamuru toka. Baada ya pale kanyamaza kimya mzima, kumwamsha yeye mzima. Kwanza kabla hapo, wakati naombea, kwa sababu kile chumba kilikuwa na joto, yule baba akakurupuka kila anakimbia ndani, akakimbia ndani, kukimbia ndani, anaita taulo, anaita taulo, mchungaji joto, akaanza kunifuta usoni, mchungaji joto, anafuta, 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 mchungaji joto, mchungaji joto, za elimu yake. Kuna mambo yanahitaji Mungu peke yake.
Ujanja ujanja, tubu dhambi, mpe Yesu maisha yako, haitakusaidia. Acha ujanja wa darasani. Sasa hivi ni zama za nguvu za Mungu, sio zama za akili akili, ni zama za nguvu ya Mungu, ni zama za Yesu kujidhihirisha, na yuko jioni ya leo mahali hapo. Robosekereboriandarabasa. Baada ya pale kutoka kafunguliwa, kumaliza nasikia mwepesi, yaani moyo haumi. Nikamwambia fanya mazoezi, ruka ruka ruka, kimbia. Alikuwa hawezi kukimbia wala kubeba vitu. Nikamwambia beba vitu vizito, beba mzima wa afya. Tukaenda sebuleni, ndio daktari yule akaanza sasa, akatulia, akanywea sasa, baada ya kuona ngoma ile imemshinda kuponya. Ila daktari bingwa Yesu ana uwezo wa kuponya jioni ya leo. Yuko mahali hapa bingwa mabingwa Yesu Kristo. Ndio nimemleta jioni ya leo, yuko yeye, yuko tayari kuponya walio tayari kutubu, atawaponya walio tayari kutubu. Lazima utubu dhambi, lazima ukatae dhambi. Sikilizeni wa Tanzania, Mungu anataka dhambi itubiwe, sio kuombewa, kutubu dhambi. Mwambie jirani yako sio kuombewa tu, kutubu dhambi. Mwambie hivi, sio kuombewa tu, kutubu dhambi. Kore abasikilibo. Baadaye tumekaa pale, nikaanza kuniuliza, mchungaji, hivi mapepo ni nini? Nikasema daktari mzima hujui mapepo ni nini? Nikaanza kumuingiza darasa la mbinguni. Mwambie darasa la mbinguni. Mwambie jirani yako lazima uingizwe darasa la mbinguni. Nikaanza kumfunulia huyu anayeitwa shetani, nikamwambia alikuwa ni malaika mzuri. Nikaanza kumuingiza kwenye darasa, tulikaa saa nzima. Akasema hey. Nikamwambia haya matatizo ya kiroho nyinyi madaktari hamuwezi, lakini yuko bingwa aliyekufa akafufuka, anaitwa Yesu, ana uwezo wa kuponya magonjwa yasiyowezekana, na ndio huyo niliyemleta jioni ya leo. Sasa Yesu alipoanza kufanya kazi na anatabiri ule unabii kwamba nimekuja kuwafungua vipofu. Vipofu wako aina mbili, wako vipofu wa macho ya kawaida na vipofu wa kiroho. Ukiendea dhambi wewe ni kipofu. Kama unakunywa pombe wewe ni kipofu. Kama unazini wewe ni kipofu. Kama unaloga wewe ni kipofu. Unafanya dhambi wewe ni kipofu. Lakini ukimwamini Yesu leo atakufungua macho, utaiona mbingu ilivyo. Baadaye nikamfafanulia, na ndio maana Yesu alipoanza kutembea duniani, yeye alifanya kazi tatu. Mathayo ile 4 sura 23 hadi 25 anasema naye alikuwa akizungazunguka katika miji na vijiji akihubiri habari njema, akifundisha na kuponya wote walioonewa. Ndio kazi aliyoifanya Yesu. Yesu kazi yake kuwaleta watu kwake, na ndio ametuachia kazi hii. Tunatangaza wema wake, tunatangaza fadhili zake. Kazi aliyotutuma ni kuhubiri. Baada ya kuhubiriwa ukiamini tutakufundisha. Baada ya kufundisha hatukuachi na magonjwa. Kupona ni lazima. Mwambie jirani yako kupona ni lazima. Sikilizeni wa Tanzania, hakuna ugonjwa usioponyeka. Hakuna ugonjwa usioponyeka. Ukisoma Biblia yote imejaa miujiza mikubwa. Shida inachosababisha watu wasiponywe ni kutokuamini. Kinachosababisha usiponywe ni kutokuamini. Wametibia ugonjwa miaka yote hujapona, jioni ya leo amini. Na ndio maana alimkuta yule mwanamke ndani ya sinagogi anasali, yamkini unasali unaabudu, lakini yule mama alikuwa na tatizo la kibiongo. Inawezekana una tatizo la kibiongo, lakini unaabudu, unasali, una matatizo juu yamejaa. Yesu alipoingia ndani akamkuta yule mama, akamwambia, mama, umeponywa ugonjwa wako. Akaweka mikono. Sasa Sabato ilikuwa ni siku ya Wayahudi ya kuabudu, na ilitakiwa Wayahudi sheria zao hutakiwa kufanya kitu chochote, lakini walikuwa hawajui Bwana Yesu ndio Bwana wa Sabato. Yeye hana siku, hana saa, muda wowote ni wa kwake. Wayahudi wakakasirika, wakasema huyu anaiharifu Sabato, kwa nini ameponya siku ya Sabato? Wakamwita Yesu, kwa nini unaponya siku ya Sabato wewe? Akawauliza, hivi ng'ombe wenu akitumbukia ndani ya shimo hamumtoe kwa sababu ni siku ya Sabato? Je, vyepesi ni vipi? Siku kuua au kuponya? Huyu mtu ameteseka, mwana wa Ibrahimu. Shetani amemfunga miaka yote hii, haikumpasa afunguliwe siku ya Sabato?
Yesu ana huruma. Yesu haangalii imani yako. Yesu haangalii siku yako. Yesu yuko tayari jioni ya leo, kama utampa Yesu maisha yako atakusamehe. Wote mlioko huku njoo hapa, tunataka tufanye maombi kama jana. Simama juu wote. Nimemaliza hapo, nataka niwe na muda wa maombi.